Karibu sana kwenye KP Joint. Mimi naitwa Masud Kipanya kwa niaba ya KP Motors na kupitisha katika hatua ambazo tumekuwa tukizipitia ambazo zimezaa matunda ya kukuletea gari aina ya KP. Yote kwa yote ambayo umeyasikia kwenye sehemu zilizopita, kwa maana ya mawazo, watu tuliokuwa tunakutana nao na michakato mingine mingine yote ya kupeana moyo na kukatishana tamaa vile vile, hatimaye tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2020 tukaanza rasmi, yani ofisi tukaifungua ikiwa nyeupe, hamna yani kama yani hakuna meza, kuna kitu kimoja viwili. Mashine tulikuwa nayo moja ya welding, kwa maana ya mashine ya kuchomea. Bwana, leo ni tarehe ngapi leo? 18. Leo tarehe 18, sawa bana. Tuko kwenye workshop ya KP Motors tarehe 18 mwezi wa 7. Ndoto ile ambayo tumekuwa tukifikiria kwa miaka mingi sana, na hisi ndio kama inataka kuanza kutokea. Tuna timu hapo, yuko Babu, au sio bwana, kama production director, director of production, project manager huyu hapa Babu, yuko tumbo wazi, yeye anapiga mzigo hapa siku zote hizi. Babu, tuambie.
Yeah. Mimi nafikiri ndoto yetu ndio inaelekea sasa hivi, tunapokuwa tunaifikiria muda mrefu sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atubariki ndoto yetu ifanikiwe.
Lakini pia yupo Rich, welder wa kwanza kabisa kama fundi ambaye tulikuwa tunafanya naye, alafu tulikuwa watu watatu tu tunalianzisha hilo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Richard huyu hapa yuko Richard, unamuona Richard? Amkuwa jamaa. Bwana Richard, hili jambo linawezekana hili?
Hili jambo mbona linawezekana kabisa. Linawezekana kabisa, tatoa kitu cha ajabu sana Bongo Dar es Salaam, ndio.
Si ndio?
Kama kawaida.
Sawa. Mimi hamu yangu ilikuwa, unajua nimekuwa nikiangalia sana documentaries za viwanda vya magari. Na kazi ya kwanza ambayo kubwa tulikuwa tunaifanya ni kuangalia vipimo. Hapa niliposimama ukiangalia nyuma yangu utaona kuna technical drawing ambayo kwenye screen yako utaiona vizuri. Hapa nilipo nyuma inaonekana, lakini na kwenye screen yako vile vile utaiona. Hiyo ni technical drawing ambayo inaonyesha mchoro wa gari ambao niliuchora siku nyingi sana nyuma, nimekuwa nikitembea nao, unaokuonyesha size ya gari, ukubwa wa gari kwa maana ya kutoka urefu wa gari ulivyo kutoka chini kwenda juu, kibini na urefu gani, bodi na urefu gani na upana gani, kila kitu tulikuwa tumeweka hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichokuwa tunafanya tarehe 18 ni kuanza kuhamisha huo mchoro na vipimo vyake kwenye kitu halisi. Hayo unayoona hapa, haya ni maboksi haya ya milimita 2. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunakwenda kutengeneza bodi ya gari yote hii ambayo hapa unaiona hii hapa, lakini kwa kutumia maboksi, sio mabati kwa kuanzia. Kwenye viwanda vikubwa vya magari wamekuwa wakitumia udongo. Utaona namna ambavyo wakishamaliza kuidesign ile gari wanatumia udongo kupata life size ya gari. Yaani wanafinyanga, unaiona kabisa gari. Na mfano huu hapo ambao tunakuonyesha, ambao unaonyesha viwanda vikubwa wanavyotumia udongo kushape ile gari. Kwa nini wanafanya vile? Wanafanya vile kwa ajili ya unapokuwa na mchoro. Kwa mfano mimi nilikuwa na mchoro kwenye tablet au tuseme kwenye karatasi. Ule mchoro unapokuwa pale ni tofauti na life size, kwa maana ya ile reality ukiwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo wenzetu wao wanatumia udongo kufinyanga gari, kuichonga gari. Na sasa hivi nimeona teknolojia inaruhusu kutumia wanaita virtual reality. Virtual reality siku hizi kuna games zimeingia, una madude unayavaa hivi, sio kama miwani, yanakuwa makubwa, lakini yale madude ndani unaweza ukacheza game ukahisi huko porini, ukahisi huko gorofani, unaelewa, au chini ya maji au popote pale. Kwa hiyo sasa hivi wana pamoja na kutumia huu udongo ambao unaona hiyo, lakini pia wanatumia virtual reality kwa maana ya kwamba wanavaa yale madude alafu unaweza ukaiona gari. Na nikizungumzia kuiona gari, unaiona kwa mfumo wa 3D. Yaani unaweza ukaizunguka gari na ukafungua milango lakini ukiwa umevaa ile dude.
Sasa hayo yote yanawezekana mnapokuwa na fedha, mnapokuwa na ukubwa ambao unastahili. Unazungumzia mabilioni ya dola ambayo yanawekezwa katika teknolojia hizo. Sisi hatukuwa na fedha hizo. Kumbuka mimi kama CEO, kama kiongozi wa KP Motors, sikukopa fedha benki, sikuwazima hela ya mtu. Mpaka hapa tulipo tunapozungumza, hatukuwahi kuwazima fedha ya mtu. Kwa hiyo ilibidi tutumie, to improvise, yani tutafute namna nyingine ili mradi lifanyike. Na hii pia ni mbinu nyingine ambayo nakupa, inapotokea mazingira kukawa hakuna mlango, tengeneza mlango wa kwako. Wanasema if you can't find a way, make one. Kama huwezi kuiona njia, hamna njia, chonga ya kwako. Kwa hiyo na sisi hii nadhani pia ni funzo likufikie kwamba katika mahangaiko ya unapotaka kutimiza ndoto zako, itafika sehemu kuna kitu kitatakiwa uwe nacho, lakini kutokana na uhaba wa fedha kwa maana ya kiuchumi ukashindwa kuwa nacho, tafuta mbadala. Kwa sisi tukanunua mabox. Tulinunua aina fulani hivi ya maboksi ambayo yalikuja yakatufelisha baadaye. Nia yetu ilikuwa tuitengeneze gari kwa kutumia maboksi matupu, kwa maana ya kwamba tuchonge mlango, bonnet na shape nyingine zote kwa kutumia maboksi, ili tupate picha kwanza. Hivi gari ikiwa ukubwa huu ambao kwa vipimo hivi ambavyo unaviona tumeviweka kwenye hii technical drawing yetu, itaonekanaje? Huku chini huku, ina maana huku chini huku tutaiba kidogo room ya huku na room ya huku.
Unajua kwa chini tunaweza kupata hata futi moja. Kwa chini.
Ukitaka.
Tumepata kwa sababu nini?
Itakuwa imerelax.
Huku juu inabaki kama ilivyokuwa, lakini kuanzia kwa chini.
Chini sisi tunachimba.
Kwa hiyo kwa chini tunaweza tukaichimba hata futi moja.
Kwa hiyo ina maana sisi ukuta huu hapa utuzuii kuja hadi chini, chini tunaingia. Kwa ina maana sisi kwenye hii siku ya kwanza, of course hatukuanza moja kwa moja na mabox, lakini tulianza michoro kuiweka kwenye box. Na kitu cha kwanza kuchora ilikuwa ni kama unavyoona, ilikuwa ni mlango. Kwa kuna hisabati tulikuwa tunahangaika nazo pale, tulikuwa tunahangaika kuzitoa namba kutoka kwenye mchoro kuziweka kwenye maboksi haya ambayo tunataka tuyakate kama shape ya panels mbalimbali za magari. Kwa kuanzia tukaanza na mlango.
Umeona hapa? Toka hapa. Nani hapa tairi hapa ili nani hili. Sawa. Mpaka hapa juu kabisa. Sawa, nilipata 42. Yaani hiki ambacho nalizungumzia kutoka hapa naenda kwenye
Sasa hapo sasa tofauti hiyo ni kwamba kilikuu yenyewe iko tofauti, dereva anakaa hapa, sisi hapa dereva anakaa huko. Kwa cha msingi lakini tairi ya kilikuu ni hii.
Yani mimi nimechukua tairi mpaka uwazi.
Mimi nafikiri tufanye hivi. Tufanye hivi mjomba. 44 ndani. Kipua cha juu kinachofunguka 44.
Ndio.
Mnanisoma?
Sawa.
Alafu yote full 50.
Yote full 50.
Sita ina maana tatu tatu kwa hiyo.
Nasema hii ya kuja huku.
Okay.
Hii huku inabaki vile vile kwamba ni 113.
Sawa.
Nasema kutoka hapa, yani kutoka hapa mpaka hapa urefu huu. Urefu huu cha juu hiki kipua cha juu 44. Kinachozidi sentimita 5 kinakuwa 50.
Sawa.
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 Umepata?
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukija kuzidisha unaweza kupata kama 285. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tunavyoanza kuichukua ndoto kutoka kwenye fikra kuiweka kwenye karatasi, alafu unataka kuiweka sasa kwenye reality. Ni kazi moja ambayo ni kama inataka uwe kichaa kidogo, kwa sababu upate watu ambao wanakuelewa, wanakuamini. Mmoja kati ya watu ambao wananiamini ni huyu Babu Rajab Hassan ambaye ni director wa production, kwa maana ya mkurugenzi wetu wa uzalishaji.
Inafika sasa hivi takribani si chini ya miaka 17 tangu nianze kufahamiana na Masudi. Na katika kipindi chote cha ndani ya miaka 17 tangu nifahamiane na Masudi, kwa kweli mwanzo nilipata sana tabu kumuelewa jinsi gani nini anachohitaji kutokana na vitu vyake. Lakini kadri tulikuwa tunakwenda nilikuwa namuelewa Masudi nini anachohitaji, na mpaka imefika mahara kwamba mimi Masudi yani namuelewa vilivyo, na yeye mwenyewe anajua kwamba mimi naelewa vilivyo nini anahitaji na kila anachofikiria. Kwanza na nimejifunza kitu kimoja kwamba Masudi kitu chake cha kwanza akianza kuongea, akitengeneza kitu, Wewe mara ya kwanza kipokee, alafu kisubiri. Akikurudia mara mbili mara tatu, jua hicho kitu kimesimama, kinatakiwa kitekelezeke. La kutengeneza gari sisi tulikuwa nalo ndani ya miaka zaidi ya 9 iliyopita, kwamba tulikuwa tunasema siku moja tutakuja kutengeneza gari, kwa maana ya kwamba tuliwahi vile vile, nilipita hapa katikati, tulikuwa na project moja Geita, yani tuliwahi kufika, maskini bahati mbaya hatuna tu kumbukumbu, tuliwahi kufika kuunda gari kwa kutumia viwaya, tukakata viwaya tukaassemble gari ilivyo. Masudi, unajua ndio hivyo, mtundu wa uchoraji anachora, jomba kanunue waya, tunanunua viwaya, tukatengeneza gari ya kiwaya tukaweka. Lakini haitoshi tu kwamba tukachukua wanaita kama ni maplastiki fulani ambayo ukinunua labda friji yako nje yake anabeba yale makava yale au radio masponsa, tuliwahi kununua yale vile vile, tukakata kata kutengeneza mfumo wa gari ambao tunahitaji, kwa maana kwamba tukasema iko siku sisi lazima tutaunda gari.
Katika hizi hatua za mwanzo tulihangaika sana, na nataka upate picha moja ambayo ni picha moja ngumu sana. Kumbuka hawa huyu mtu mwenye hii ndoto ambaye anawaambukiza staff wake ni mtu ambaye anaangalia, amekuwa akiangalia programs, amekuwa akiangalia documentaries za viwanda vikubwa vya magari, alafu anataka kuchukua yale aweze kuileta kwenye tafsiri ya ndoto yake. Sasa hivi ni vitu tofauti, kwa sababu wale wana vifaa, wewe huna vifaa. Kwa hiyo na hujawahi kutengeneza hicho kitu na hakijawahi kutengenezwa. Watu wametengeneza magari, sijui kwa sababu sijui kuingia kwenye workshop zao watu ambao walijaribu kutengeneza magari, lakini hatukuwa na mtu ambaye alishatengeneza. Yaani katika timu yetu hatukuwa na mtu ambaye alishatengeneza magari ile kwanza, achana na kuripea magari, kwamba unaikuta hii ni fender ya Toyota imepondeka, unainyoosha, unairudisha katika shape yake ya asili. Hapa nazungumzia hatujawahi kutengeneza gari. Kwa tulihangaika sana, bati boksi, boksi linavunjika, bati linakataa kukupa shape. Unataka ulichome likupe shape unayotaka, likija likitoka, mimi bahati mbaya nina macho kidogo ya ajabu, ukiangalia unaona huku na huku kuna tofauti. Leo tarehe 22 tuko tena KP Motors, tunaendelea. Tumechukua mabati sasa hivi tunayakata kwa ajili ya wanapita humo humo babu, eh? Usitoke mwanangu. Haya. Sasa hivi kinachofanyika ni tumeanza na shape moja ya juu ya bonnet, shape ya bonnet ambayo ndio mafundi sasa hivi wanaichokonoa. Unaona huo mzunguko huo, kuna kitu kinatafutwa hapo. Kitu kinachotafutwa hapo ni layers tatu. Tunamtafuta huyo hapa, anatafuta huyo hapa, hiki boneti la juu hili kwa hiyo anatafutwa. Kwa hiyo kuna mkanda wa chini, kuna mlalo wa katikati na mlalo wa juu. Mkanda wa chini ndio huu hapa, alafu mkanda wa katikati ni huu hapa, alafu mkanda wa juu ni huu hapa. Wote hao wanakuja baadaye wanaunganishwa, anapatikana mnyama huyo hapa, mgongo wa juu hapo. KP Motors. Safari ya kutengeneza gari imeanza. Sio safari nyepesi sana. Safari ni nzito, ngumu, hata hujui utatokelezea vipi, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu vitu vyote viwe sawa, mambo yawe safi, wale pale. Yaani kiukweli kabisa sijui, nitakuja kukwambia umuhimu wa persistence na consistency na tafsiri zake.
KP Motors leo ni tarehe 23. Kimsingi sisi tangu tumeanza kufanya kuanza kazi zetu leo ni rasmi, leo ni siku ya pili. Jana tu tumeanza na bati. Leo ni siku ya pili tarehe 20 na leo tarehe 20 ngapi? 24 leo. Yeah, let me check. Leo tarehe 23. Leo tarehe 23 mwezi wa 7 ni siku ya pili tangu tumeanza kucheza na haya mabati ambayo unayaona. Nimesema sio kazi nyepesi. Jana tulianza namna hii, leo tumefikia hatua hii. Kile kipaa cha juu cha boneti ambacho nilisema tunakitafuta, tumekuja kupata hii. Hatujaridhika. Hatujaridhika, tunaanza upya. Tunaanza upya kwa sababu kumbuka hii ndio inakwenda kutengeneza dai, ndio itakayokuwa kopi ya maboneti yote ya magari yetu yote. Kwa lazima kitu kiwe kimetulia. Sasa jana walikata na kuchoma, na najua hizi sabati zimekataa kwa sababu ya kuchoma. Ngoja nikuonyeshe sehemu ambazo zimekataa. Sehemu ambazo zimekataa ni kwamba unaona huku upande wa kushoto kama kumelala, afu kulia kumevimba. Kuna eneo hili hapa hili limevimba hili, sawa, huku kumelala. Umenipata? Na haya ni matokeo ya hii tuliamua kuchoma ili bati. Hili litakiwa litengenezwe ligongogongwe lenyewe mpaka likae sawa bila ya kukata. Kwa sisi tulifanya ili bati hili ilikuwa ni bati moja. Tulichokifanya likakatwa hapa, likakatwa na hapa, afu tukachoma. Ndio hapo tulipokosea step. Sasa leo tunakata bati jingine tena. Sawa? Yes, tunakata bati jingine tena. Chukua rula, alafu tunakwenda. Unaona bana? Leo tunataka tusichome. Leo tunataka tugonge gonge libati mpaka likubali. Nimewaambia sio kazi nyepesi. Ngoja nikwambie kwa nini tunahangaika hivi. Sisi tunataka kutengeneza punching machine au pressing machine au jina lolote ambalo utalijua, lakini sisi tunachotaka tutengeneze mashine ambayo kuna vyuma vitakavyokuwa vina shape ya bati ya maeneo tunayoyataka, kuanzia kwenye bonnet, kuanzia kwenye milango. Kwa hiyo hapa tunachokifanya, tunatengeneza shape ya awali, alafu tunaipeleka kwa wataalamu wa kumimina chuma. Hawa wataalamu wa kumimina chuma wanachokifanya, wanamimina chuma kufuatana na shape ya kile ambacho tumewapelekea. Na tunapowapelekea ni kwamba lazima tuwe na uhakika wa kile tunachotaka. Sababu baada ya hapo ni kwamba sisi tunakuwa hatugongi gongi tena ya mabati. Tutakuwa tunatumia vyuma tu kupress namna hii, vyuma ambavyo vina M na K, ukiingiza bati katikati ukiminya inatoka shape ya kile kitu ambacho unakuwa unakitaka. Dai inakuwa inaitwa, wanaita dai. Sio shughuli nyepesi. Kuna wakati unaweza ukadata, kuna wakati ndoto nyingine mpaka unajuta hata kwa nini mmeamua kuja na ndoto za namna hiyo, lakini bado gari ndio nia ambayo tunataka tuje nayo.
Katika kipindi cha uundaji wa gari tuko SIDO tukiwa tunapambana katika uundaji wa gari, kweli kulikuwa na changamoto za utendaji wa zile kazi. Kwa sababu gani? Kwa maana ya kwamba vijana wa kwanza ambao tulikuwa tumewaambia tunataka tuunde gari, kweli hawakutuelewa. Unaona hiyo, mwingine mtu tupata vijana wameanza kupiga kazi, lakini kila siku wao korofia sababu bwana gari tutauza lini? Kwa hiyo nikawa natumia nguvu zangu zote kuwaelimisha wale vijana ambao tunafanya nao kazi kwamba okay, oya, hii kitu itawezekana, sisi uwezekano wa kupatikana gari tutawezekana, kwa idhini ya Allah, Mwenyezi Mungu atatusaidia, gari itapatikana. Lakini baadhi ya vijana wakawa hawatuelewi. Vijana wa mwanzo wanakuja anasema bwana, sisi tunaomba tutengeneze labda na majiko, tutengeneze si masufuria. Hapana, hapa target ni kutengeneza gari. Wewe pesa yako si unapata, posho si tunakupa, hatuna matatizo wewe. Sasa tatizo lako ni sisi tunataka kutengeneza gari, haijalishi tutauza au hatuuzi. Vijana wengine wakaanza kutukimbia, wanaona hii safari haieleweki. Tukatafuta vijana wengine vile vile wadogo kwamba oe, hapa tuna kazi moja mbili tatu. Kuja pale kijana siku moja, kuna kijana mmoja alikuja akaanza kufanya kazi pale. Baada ya siku tatu naye akasema Mimi bwana, tunapoelekea sioni, naona giza. Unaona bwana, mpaka tukapata vijana. Na hata hawa vijana ambao tuliokuwa nao bado sio kwamba wana mwanga au wanaona kama ambavyo mimi tuseme ninavyoona kupitia kwa Masudi, kwa sababu yeye anaponipelekea mimi kwa sababu tayari namjua, najua kwamba safari yetu kweli tunaelekea sehemu fulani. Lakini hawa vijana pamoja na kwamba sasa hivi tuko nao, lakini bado hawako 100% kwamba huku tunapokwenda kwetu tutafika. Wengi wao bado wako nusu nusu, hawana uhakika na hiyo safari, kwa sababu ni safari moja ni ngumu sana mtu kukuelewa. Sisi tulishaenda sehemu kutaka kutengeneza material fulani kama modi ya bonnet, tukakaa na mtu tukaongea naye, bwana tutengenezee ambao, tukampa na mchoro, tupe gharama zako, akatoa gharama zake. Mimi ndio nilikuwa nafuatilia, bwana tutengenezee, tutakupa gharama zako. Lakini yule jamaa akawa anasema, yani unajua mimi nikupeni gharama na kutengenezea, lakini mimi mbona naona hii safari mnaenda nayo nyinyi hamwezi kufika. Nikamwambia hapana, wewe tengeneza, wewe unachotaka tukupe chako. Swala la safari yetu kufika tutaijua sisi, wewe tengeneza. Yule jamaa ametengeneza vizuri sana dule, lakini alikuwa hana imani kwamba sisi tunapokwenda tutafika.
Leo ni tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Ni siku nyingine tena ambapo ni Jumapili, lakini kama umekuwa ukifuatilia mwanzo kabisa tulipoanza kufanya kazi hapa KP Motors, tulianza kwa kutaka kutengeneza kwa kutumia mabox kupata shape ya gari yetu ya size kubwa kabisa ile inayotakiwa yenyewe, lakini material ambayo tulinunua ni material ambayo tuligundua haifai kwa sababu ukitaka kuipinda hivi upate mbonyeo yenyewe ilikuwa inakatika. Umeona? Hatukusikitika kwa sababu tukajua kabisa hii material tutaitumia kwa vitu vingine. Kwa hiyo tukaja tukaingia kwenye bati katika kutengeneza shape ya bonnet. Bati siku ya kwanza ukaliona, ikaja tukakataa, tukapiga bati la pili ukaliona, bado hatujaridhika. Na tunafundishwa kwamba ukitaka kitu kifanye vizuri, kirudie hicho kitu. Yaani usiporidhika kirudie, kirudie, kirudie. Na kuridhika kunatokana na nini? Angalia kile kitu kama kinahusisha masuala ya vipimo, je, vipimo viko sawa? Kwa kazi kama hii ya kwetu ni swala la vipimo. Unapoliangalia kwa mfano la kwanza, hili lilikuwa la kwanza. Lakini la kwanza ukiliangalia, yani wewe kwa haraka haraka ukiliona unaona mbona fresh, mbona fresh, lakini sisi kwa vipimo lilikuwa sio. Tukaja tukapiga la pili. Unaona bwana? La pili ndio ile hapa liko kwenye process. Lakini lenyewe pia nilipojaribu kuliweka, nikiliweka hapa, mimi kwa macho yangu naona hapa pameingia ndani, umeona bana? Ehe, yani watu wote wamejitahidi sana, lakini we can do better than this. Umeshafahamu bwana? Njoo nikuonyeshe ya kwanza kabisa ambayo ni ya box ile. Ya kwanza ya box ilikuwa ni hii hapa hii. Unaona bana? Inayo pia hii tukatalia hii. Kwa sababu hii ndio ile box lililopinda lile. Unaona bana? Ulikuwa ukitaka kupanda mgongo huku linavunjika koko. Unaona bana? Tukaliweka pembeni. Ndipo tukaenda kwenye ile hatua ya pili na hatimaye ya tatu. Sasa ya tatu pia hatujaridhika. Kwa hiyo kama ya tatu hatujaridhika, nini kinatokea? Leo nataka tutengeneze, nakuja kukata haya maboksi haya kwa ajili ya kutengeneza 3D shape ya maboksi. Yatapangwa pangwa hivi, yatapangwa pangwa hivi kupata shape ambayo baadaye tutakuja tutajaza udongo katika yale maboksi ambayo tutakuwa tumeyapanga panga. Hii kitu niliipata usiku. Tukishajaza udongo, baadaye tuna smooth, tunahakikisha mpaka umekaa level. Sasa kwa kuwa haya tutakavyokuwa tunayakata, shape ya bonnet yetu sisi Nyuma ni hii ndio utaiona. Ndio maana ukizunguka kwa huku utaona namna ambavyo unaiona hiyo shape hiyo. Shape hiyo hapo ndio shape hii hapa. Ndio shape hii. Umeona? Lakini sasa kuipata hiyo nayo ni kasheshe. Kwa sasa tutatumia mfumo wa kucheza na hizi, ndio nataka nianze kuzichora hapa na kuzipima. Baadaye tunazibandika na gundi, zikishakaa baadaye tunakuja kujaza udongo ule ambao wanafyatulia matofali ule, ambao mara nyingi unakuwa sio mbichi, sio mkavu, lakini pia hautoti sana. Baada ya hapo tuna usmooth ule vizuri. Tukimaliza hatua hiyo tunakuja kucheza, tutakuja kubandika kama gundi juu yake la nailoni, ili baada ya hapo tunakuja tunacheza na fiber. Kwa mchezo wa mwisho tunakwenda nao sasa hivi hapa ni mchezo wa fiber wenzetu. Kwenye haya mahangaiko kuna kitu ambacho bahati nzuri mimi nimekuwa nikipractice what I have been preaching. Wanasema to practice what you preach ni pale ambapo unatenda kulingana na unavyohubiri. Sababu kuna watu wengi huwa wanatuambia maneno ambayo wao hawayatendi, hawaishi hayo maneno. Unamkuta mtu anakutia moyo, vumilia, lakini yeye likimpata tatizo kidogo tu anahamanika, anachanganyikiwa. Umeelewa bwana? Kuna mtu anakufundisha jinsi ya kuishi na mkeo, ustahimilivu, lakini yeye kidogo kidogo kamnasa kibao mkewe. Kwa hiyo mimi nimejifunza sana ku practice what I preach. Mimi nimekuwa nikifundisha sana vijana kuhusu kusubiri, subira, kung'ang'ania, kurudia rudia. Ndio maana nikasema kuna somo la persistence na consistency. Persistence ni hali ya kung'ang'ania. Consistency ni hali ya kuendelea, kurudia, kung'ang'ania. Maana unaweza kung'ang'ania kwa dakika 5 au kung'ang'ania kwa dakika 10 alafu ukaacha. Sasa hiyo ni persistence, una persist. Sawa? Lakini consistency ni ile hali ya kile unachong'ang'ania unaendelea kukirudia rudia kung'ang'ania. Na ndio maana huwa natoa mfano wa kamba inaweza kukata jiwe, matone ya maji yanaweza kutoboa chuma. Kwa sababu gani? Ukiangalia kamba laini inakataje jiwe? Matone ya maji, sizungumzii pressure ya maji ambayo ina PSI labda 10,000 au 60,000 au 70,000 ambayo ina uwezo wa kukata chuma. Nazungumzia matone ya maji ambayo hata mtoto mchanga hayamuumizi. Yaani matone yale ya maji te. Sasa yale matone ya maji yale, kwa sababu ya persistence na consistency, yanaweza kutoboa chuma. Maanake yanagonga gonga alafu hayaachi mpaka chuma kinaoza. Kwa hiyo sisi hapa naliona somo la hiyo hali ya kung'ang'ania. Tulikuwa tunahangaika, mnakwenda sehemu mnatafuta kitu fulani hakiji, kinakataa. Mnafunga ofisi jioni, mnaondoka. Hakuna mwanga unaoonekana. Lakini mnatoka mkiwa na hope kwamba kesho tukija tutapata akili nyingine. Mimi naitwa Masoud Kipanya. Hii ni KP Joint ulikuwa ukiangalia. Endelea kufuatilia vipindi vingine uweze kuona hatua kwa hatua namna ambavyo tumepita katika kukupatia gari ambayo mwisho wa siku kuna watu hawakuamini kama imetengenezwa na KP Motors ndani ya Tanzania. Hakuna mzungu, hakuna mchina, hakuna mkopo wa benki.